Wa KKKT ambapo maaskofu wameonekana kwamba wakiwa wanaendelea kurushiana maneno huko kuhusiana na kile ambacho amekizungumza Frederick Shoo mara baada ya kusema kwamba anatamani kuweza kuona rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaongoza kwa awamu ya pili sasa, na kwa sababu mwaka 2025 itakuwa ni mwaka wa kuweza kuhakikisha tunamtafuta kiongozi mkubwa ama rais wa nchi, madiwani pamoja na wabunge. Kwa hiyo anatamani kuweza kuona rais pia anaweza kuongoza tena kwa awamu nyingine. Pia akaja Askofu Bagonza akamkataa, akasema kwamba hicho ambacho amekizungumza yeye kama yeye, sio dayosisi ya KKKT. Sasa nikusomee kile ambacho amekiandika hapa moja kati ya makada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Huyu ni mchungaji Peter Msigwa. Yeye kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X ameandika haya yafuatayo. Anasema Baba Askofu Shoo amesema Mama Samia ni mpango wa Mungu. Wengine mmenuna. Uhuru wa maoni au mawazo ulionao wewe ni pamoja na kuheshimu mawazo na maoni ya wengine, hata kama hukubaliani nayo au huyapendi. Kama vile usipopenda kupangiwa na wewe usiwapangie wengine. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekizungumza Peter Msigwa mara baada ya kuonekana kumekuwa kuna maneno ambayo yamekuwa yakiendelea hapa. Sasa nikusomee komenti mbalimbali hapa za washikaji ambao wameweza kutoa maoni yao. Mtu wa kwanza anasema huyu Askofu cha Promax katumia mimbari ya KKKT kumpingia kampeni Bichula. Wewe Pastor Fake mchungaji Msigwa, Iringa yote hakuna kanisa lako, sema liko wapi? Au lipo chumbani kwako, una mchunga nani? Mtu mwingine anasema kwamba zaidi ya chawa kunguni huyu. Mwingine anasema kwamba njaa mbaya sana, tafuteni pesa, Msigwa ni nini wa kufanya uchawa? Mwingine anasema usitupangie na askofu wako huyo, mtukome, mtatupigiaje simu wakati hamjatuwekea salio? Mwingine anasema mpango wa Mungu sisi tushawazoea, kwani ndo mnaanza nyinyi, hata shetani mtasema ni mpango wa Mungu, kaa kwa kutulia. Mwingine anasema da, pole sana kaka Msigwa, naona sasa wanakuvalisha mpaka sawa. Hayo ni baadhi ya maoni ya watu, namna ambavyo walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Ezekiel Mtowere, Baharia TV, sahau kusubscribe.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.